Nitanunua nguo za shule, nitanunua hiki, kila kitu. Nimeingia form 1 kama mfalme. Tena wale ambao walikuwa wanajua mimi ni maskini walishangaa, maana niingia katika hali ya utajiri ambao haujawahi kutokea. Na mpaka ninapozungumza yule binti sijui alishaolewa, bahati mbaya bali alivyo na nilipata taarifa aliolewa. Lakini pamoja na hayo nilichotaka nikiseme kipaumbele. Mungu alivyo mwaminifu, tumesoma mpaka tumemaliza form 4 na nikawa nielewa kumbe wakati wa Bwana unapokuwa umekusudia, Mungu ana mambo anataka tuyafanye, sio yale ambayo sisi tunataka kuyafanya. Mungu wetu asifiwe. Kwa tunaposema kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, anajaribu kuonyesha kipaumbele mambo gani ambayo wewe kama Mkristo uyeko hapa duniani uwekee nguvu sehemu gani ambayo unajua hii ni ya muhimu kwenye maisha yako. Mungu wetu asifiwe. Sasa bahati mbaya ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu ni nini? Swali kabambe. Mpaka sasa hivi watu wengi hawajapatia majibu. Na bahati mbaya Biblia inasema hivi, ingawa ni bahati nzuri, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Wenye nguvu ndio watakaoteka. Msamiati mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine kwa kitabu kile cha Luka, kuna mahali inasema hivi, ufalme wa Mungu hauko mbali, unakaa ndani yenu. Uko ndani yetu sisi. Wanafunzi wakamuuliza, hivi Mungu lini ufalme wa Mungu utakuja? Anasema, unakujaje wakati uko ndani yenu ufalme? Ufalme uko ndani yenu. Sasa uko ndani yetu, lakini bado mimi nasema utafuteni. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu asifiwe. Kwa majibu haya maswali yaliyojiuliza kwenye akili yangu, kwa nini kipaumbele ufalme wa Mungu? Kwa nini nisitafute pesa? Kwa nini Mungu nikae kanisani tu nitaniombe Mungu pengine mikate isuke, blueberry isuke, kwale wasuke, mikebuka isuke, mabumunda yasuke, vipapatio visuke, nimekaa tu. Nini maana yake? Why? What? Unaweza kumwambia kabisa washirika, ninyi kaeni hapa msifanye kazi. Alafu baadaye unamwambia afya asiyefanya kazi asile. Sasa utakuwa unawachanganya watu. Mungu wetu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaweza kuzungumza? Sasa huo mstari wa 33 nikaya kupata maana nyingine kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 14, sura ya 14 na ule mstari wa 17 na wa 18, ambapo kuna kipengele kidogo kimenyofolewa kwenye ule mstari wa 33 wa Mathayo, ambapo Biblia inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haki yake. Sasa kumbe ufalme wa Mungu una maana yake, ambapo maana ya ufalme wa Mungu imekuja pia kutafsiriwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14, 17 hadi 18. Kwa ukisoma hapo utakuja kugundua
Biblia inasema 14 mstari wa 17.
Ndio.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
Yaani ndugu Jerome, unaposoma nasema ufalme wa Mungu sio shibe. Sawa eh? Maharage, dona, sembe, sawa? Soda, juisi. Sawa eh? Ni nini?
Bali ni haki.
Ni haki. Namba ngapi? Namba ngapi?
Namba moja.
Namba ngapi?
Moja.
Namba ngapi?
Moja.
Namba ngapi hiyo?
Moja.
Ni nini?
Haki.
Haki. Kingine?
Amani.
Kuna vitu, kuna amani, okay. Amani. Namba tatu.
Furaha. Katika Roho Mtakatifu.
Kameunganika.
Kameunganika.
Kasome.
Furaha katika Roho Mtakatifu.
Hebu mpe Yesu makofi kwa kutupa maana hii. Wala upate shida katika hayo. Yaani ukishajua hayo huhangaiki. Hiyo ndio maana ya ufalme wa Mungu sasa. Haki, amani, furaha katika Roho. Ya kwanza,
Haki, amani, Katika Roho Mtakatifu.
Sijasikia washirika walioko mahali hapa. Jamani, ya kwanza,
Haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu.
Unafikiri sauti za watu walioko hapa ndio hizi unazozisikia? Watu tuko wengi hapa. Ya kwanza nini?
Haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio siri ambayo lazima kipaumbele cha kwanza. Haya matatu ndiyo yaliyofafanua maana ya ufalme. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema huyu Yesu, haya yawe kipaumbele na mengine yanayotakiwa kuja sio nguvu yenu. Mkiwa na haya mengine yanajileta tu. Si kama amesema hivi, na mengine yote mtazidishiwa. Yaani anasema usumbukie kula, kuvaa, na kuogesha, kunywa, lishe, shibe, yaani watakuwa na kitambi hicho kisikuumize. Unenepe usinenepe, hakuna. Yani Mungu hivi, yani kesho takunenepa, utanenepa tu, hicho sio shida. Hata ndege wa angani wenyewe wanakula, hata kupanda hawalimi, ya kuvuna hawavuni, lakini tumenenepa tu jamaa, tuna mashavu eh. Maua hata kusokota ya juu, yani hajawahi kujitengeneza, lakini palipo wadudu wanashinda pale kwa jinsi anavyopendeza. Sembuse wewe mtoto wa Mungu, sembuse wewe Mkristo, sembuse mama wewe. Mungu wetu asifiwe. Kwa Biblia inatoa sura kwa Mkristo, haitakiwi Mkristo anapokuja kanisani kipaumbele chake iwe ni kupokea magari. Naenda kanisani, naenda kupokea gari, na kupokea mtoto, naenda kujenga. Ndio kipaumbele cha Wakristo sasa hivi. Pokea gari na unasema kama vikinda vya njiwa. Pokea gari, amen. Pokea chumba, amen. Pokea nenda Ulaya, amen. Pokea mtoto, amen. Pokea kuolewa, amen. Pokea kuoa, amen. Pokea duka, amen. Hapo mtu anatoka hapa amesema, yaani mimi kanisa hili sitaliacha, hii ndio lenyewe sasa. Na anaambia njoo keleka mafuta ndio wa kwanza. Anashindia, anasikia kabisa, anasema yani kabisa mwaka huu ninaolewa, ninaoa. Yani mwaka huu lazima nijenge kwa damu, kwa jina la Yesu Kristo. Kipaumbele chake. Watu kama hao wapo. Kila Biblia siyasema hivyo. Tusichanganyane. Katika hilo tusichanganyane. Kwa kama umekuja kanisani kwa sababu ya hilo, unapoteza muda. Yaani kama leo umejikunguta, yani umejikoki na nauli yako na gari ukasema yani mimi ni maskini, nataka niende kwenye madhabahu ya mchungaji Nehemia anayetumiwa na Mungu, niondoke ni tajiri. Sio kipaumbele chako hicho. Wewe anaambia cha kwanza uwe mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya haki? Kiufupi haki ni kufanya ampendezayo Mungu. Haleluya. Kwa lugha nyingine ni kuishi maisha matakatifu. Sasa nikiishi maisha matakatifu ni lugha ya jumla. Yaani ukija kanisani kipaumbele chako mwambie Mungu, mimi leo ni muongo. Nataka roho ya uongo iniachie. Ndio iwe sababu ya kwanza kuwepo hapa. Wewe unafikiri umekamilika hapa? Tufungue mioyo ya watu hapa tuangalie. Nikakwambia mimi nikaanza kuangalia moyo wa kwako hivi nikachungulia. Ningeelewa hata leo tu umeshampiga mke wako. Hapo hapa kanisani uko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio dhambi. Sijui. Ukifungua moyo wa Alex huwezi kujua mpaka asubuhi nafika hapa. Kuna mtu nimemkanyaga kwa makusudi kuja gari. Sogea huko. Alafu niko hapa, haleluya, nanena kwa lugha, haleluya, haleluya, haleluya. Moyo wako unaujua na Mungu anajua. Yaani kuna watu wamejifuna, au sio mwimbaji tu. Mungu anasema watu wa mataifa wanatafuta mambo kama hayo. Kwa Mungu alikuwa anazungumza na Wakristo ambao wako na Yesu. Watumishi kama Yesu. Kuna kingine tu, kuna waimbaji ambao wanapaswa kusimama hapa, ni mwinjilisti, ni Ni mhubiri, ni mwana maombi. Anachoambiwa katika habari ya kumtafuta ufalme wa Mungu haki, maana yake unapoingia kanisani usiende na kipaumbele cha kutajirika. Mwambie Mungu mimi ni mwongo, mwambie Mungu mimi na hasira, mwambie Mungu mimi na masengenyo, mwambie Mungu mimi ni mshirikina, mwambie Mungu mimi ni mchawi, mwambie Mungu mimi ni mzinzi, ni mwasherati, sio huduma. Hayo ndio yawe kipaumbele. Ukiingia hapa ni kahaba, ukaondoka na ukahaba, kwenye ufalme wa Mungu umeshafeli. Kama unaimba alafu bado unafanya uasherati, kibiblia ufalme wa Mungu umefeli. Kama unafanya huduma au unaingia kanisani chote vile, lakini bado ni mlevi, kibiblia ufalme wa Mungu umeshafeli. Mungu wetu atusaidie. Wangapi na Yesu kizungumza? Hicho ndio kipaumbele cha kwanza. Moyo wako.